Nataka tuzungumzie matangazo ya kulipia. Ukiona unataka biashara yako ipate wateja wapya au ijulikane, naongelea brand awareness. Kama unataka watu ambao hawakujui wakufahamu kwenye mitandao ya kijamii, kama hauna namna ya kwenda viral, then ni vizuri sana kama ukielewa jinsi ya kufanya matangazo ya kulipia ya kuletea matokeo unayoyataka. Na kwenye hii video, hicho ndio kitu ambacho tunaenda kukizungumzia. Kama unaangalia hii video Instagram, basi hii video itakuwa tayari YouTube. Kwa hiyo click kwenye bio, itakupeleka YouTube, unaweza kuangalia hii video bure kabisa. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza tangazo la kulipia na kulirun kama professional, sio kwa kubahatisha. Alright, mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zilim Digital, na kupitia Zilim Digital tunafundisha na kusaidia wafanyabiashara wanaotaka kuanzisha na kutangaza na kukuza biashara zao mtandaoni. Tunawafundisha na kuwapa mbinu za kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara zao. Alright? Sasa nataka tu dive into jinsi ambavyo unaweza ukamaster audience targeting, budget optimization pamoja na creative design. Na hizo ni sehemu kubwa tatu ambazo ni muhimu sana kuzifahamu kwenye tangazo lako la kulipia. Okay? Alright. Sehemu ya kwanza ni audience targeting. Sasa nataka tu dive in kwanza kwenye theory kidogo, alafu then tutaingia kwenye practical. Tutaingia kwenye practical, yani tutatengeneza tangazo letu, tutarerun kidogo. Tutarerun lakini utaelewa kila kitu ambacho tutakiongelea baada ya kuongelea theory. Okay? Sasa ukiwa unafanya audience targeting, inabidi ufocus kwenye kudefine na kupunguza kundi la watu ambao unataka uwafikie. Sasa najua unaweza ukawaza, mbona Kamuhangire mimi nataka niwafikie watu wengi kwenye tangazo langu? Sawa. Je, hao watu wote wana uwezekano mkubwa wa kununua? Kama hawana uwezekano mkubwa wa kununua, then probability ni kubwa sana kwamba unapoteza muda na hilo tangazo lako. Na mimi siwezi kukubali wewe upoteze muda na tangazo lako. So tutakachokifanya ni mara nyingi sana kwenye makampuni makubwa na baadhi ya brand ambazo nimefanya nazo kazi ambazo sio za Tanzania, focus yetu kubwa ilikuwa ni kwenye kumuelewa mteja kabla hatuja run tangazo. Na ili uweze kumuelewa mteja, inabidi tutengeneze kitu kimoja kama document hivi tunaita customer persona. Customer persona ni maelezo ya kina ambayo yanamuelezea mteja wetu ni mtu wa aina gani. Sasa nataka tuanze na audience targeting. Hapa tunamuelewa mteja kwa kina. Kuna vitu vitatu kwenye audience targeting. Cha kwanza ni kumuelewa ideal customer wetu. Mteja wetu ambaye anaweza akaamka asubuhi hiyo siku akataka kuja kununua ni nani? Huyu mtu ana umri gani? Cha kwanza. Cha pili, anaishi wapi? Location yake ni wapi? Cha tatu, interest zake ni zipi? Huyu mtu anafurahia nini kwenye maisha yake ya kawaida na kwenye biashara yake na kwenye kazi zake na kuhusiana na changamoto ambayo anajaribu kuitatua kwa huduma au bidhaa tunayomuuzia. Cha nne ni behavior zake. Yeye ana tabia gani? Anapenda kununua nini huyu mtu? Kwa mfano, kama unauza kwa mfano skincare products, unabidi utarget wanawake ambao wana umri kuanzia miaka 25 mpaka 45 wenye interest na mambo ya beauty na wellness. Hapo tumekubaliana, eh? Hii sehemu ni muhimu sana kwenye kutangaza biashara yako na matangazo ya kulipia. Sasa kuna vitu vingine ambavyo tunaingia kwenye audience targeting kama vile kutengeneza custom audiences, na nitakuonyesha hivi punde jinsi ya kufanya custom audiences. Ila kama unataka kuingia ndani kwenye kuelewa Facebook Ads Manager na kujua namna ya kuifanyia kazi na kutengeneza matangazo mazuri comprehensively, basi nina masterclass ambayo inaweza ikakufundisha jinsi ya kuingia kwa kina kabisa kuelewa jinsi ya kutengeneza matangazo haya. Lakini waga sishauri sana utumie Facebook Ads Manager. Kama unaweza, kama audience yako ni watu wa mkoa au wa ndani ya Tanzania, then ni vizuri ukiboost tangazo kupitia labda instagram.com au facebook.com bila kusumbuka sana na Facebook Ads Manager kwa sababu inaweza kuwa complicated. Lakini nitakuonyesha hivi punde kama uko interested. Okay? Kwa hiyo humu ndani kuna vitu kama kutengeneza custom audiences. Unaweza kutengeneza makundi ya watu ambao wana engage na account yako na ukawa target hao watu ndo walione tangazo lako. Cha kwanza. Au watu ambao wanafanana na wateja wako. Sasa mara nyingi kama unataka kutarget kundi fulani la watu ambao tayari unawafahamu au una email zao tayari, unaweza ukachukua zile email ukaziweka ndani ya Facebook, alafu Facebook ya kutafutia watu wa aina hiyo. Kwa sababu Facebook waga ina track data points zaidi ya 54,000 ambazo zinawaelezea zaidi kuhusu wateja wako ni watu wa aina gani, ili iwaoneshe hao watu tangazo lako. Sababu Facebook inakutakia mema. Japokuwa wewe kama ukiwa kama mtumiaji ambaye tu unatumia account kwa ajili ya kufurahia burudani na content zangu, ina maana Facebook inakuletea matangazo ambayo yanaendana na tabia zako. Kwa hiyo hapo nahisi tumeelewana kwenye audience targeting. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tumuelewe vizuri mteja wetu ili tuweze kumtangazia kwa kina. Okay? So, nitakuja kukuonesha hivi punde hapa. Nitakuja kukuonesha hivi punde kuhusu Tukiingia kwenye mifano na wapi tutatumia hizi mifano. Na sehemu ya pili ni budget optimization. Sasa kwenye budget optimization nataka nikufundishe wewe kama mtu anayeangalia hii video, budget optimization ni nini? Tukishajua audience yetu ni watu wa aina gani, wale watu ambao tunataka waone tangazo letu ni watu wa aina gani, inabidi tuongelee pesa sasa. Ni kiasi gani tutatumia kuwafikia wale watu, kwa sababu tushawajua kichwani. Sawa. Hii ni muhimu sana utumie pesa vizuri, kwa sababu tunataka tupunguze gharama za uendeshaji wa biashara zetu. Sawa. Alafu tupate matokeo makubwa, ile return on investment iwe kubwa. Sasa kuna vitu vinne hapa vya kuzingatia. Cha kwanza, inabidi uanze, you should start small. Usianze na bajeti kubwa, labda una bajeti ya milioni 5. Kwa mfano mimi kuanzia Novemba 25 mpaka Desemba nina bajeti ya almost shilingi 500,000 kwa ajili ya kutangaza biashara yangu. Sasa sio kwamba yote naitumia yani kwenye tangazo moja, hapana. Nafanya optimization. Sasa ndo nitakuelezea hapa. Kama bajeti yako ni kidogo, then anza polepole. Hakikisha unaanza na bajeti ambayo ni manageable. Kama unaweza ukaanza kwenye tangazo kwenye ad set moja, $1, $2 mpaka $10 kwa siku. Hii inakupa nafasi ya kutest kabla uweke pesa nyingi kwenye tangazo lako. Kwa mfano, unaweza ukatest ads mbili au tatu kwa kubadilisha baadhi ya vitu, labda tofauti inaweza ikawa picha au video, alafu unaangalia jinsi ipi ina perform vizuri. Itakayo perform vizuri then unaiongezea budget, alafu hizi nyingine unaweza ukazizima au ukabadilisha ukatest nyingine. Na hii hapo tumeelewana. Sehemu ya pili ni kuoptimizia kwa ajili ya matokeo. Nitakuelezea hivi punde jinsi ya kuoptimize kwa ajili ya matokeo. Nitakuonesha tukianza kufanya practical hivi punde. Okay? Unajua kwamba kuna objectives tofauti kwenye Facebook ads? Hilo ni swali. Kama unataka kwa mfano sales, unabidi uchague conversions. Okay? Kama unatafuta awareness, watu waelewe brand yako, inabidi utarget kwenye reach. Utake watu ambao unataka wafikie tangazo lako. Sawa? Kwa hiyo ukifanya budget optimization lazima ufocus kwenye malengo yako na matokeo unayoyataka. Usipoteze pesa kwenye wrong objectives. Unaweza ukajikuta labda wewe unataka tangazo lako labda lifanye mauzo, lakini umeweka watu waende kwenye profile yako waone tu profile yako. Hiyo ni kwa ajili ya brand awareness, watu wakufahamu, na sio vizuri kufanya hivyo, hautopata matokeo unayoyataka kwenye biashara yako. Okay? Kwa hiyo ina maana malengo yako inabidi uyafahamu. Sawa. Sehemu ya tatu ni kwamba inabidi umonitor na uadjust. Usiwe mtu wa kuweka tangazo afu unaliacha. Sasa mara nyingi inabidi uwe kwenye labda sehemu au kwenye laptop au kwenye simu yako ambapo kila siku unalitembelea tangazo lako kujua linaendelea vipi. Na nitakuonyesha hivi punde jinsi ya kufanya. Okay? Check performance kila siku. Ukiona tangazo moja linafanya vizuri, basi ongeza bajeti yake. Kama unaona tangazo ambalo halifanyi vizuri, basi liache. Hiyo ni very simple. Okay? Sehemu ya nne ni kufanya timing na kufanya day parting. Kwa mfano, unaweza ukatest ni muda gani ambalo tangazo lako linafanya vizuri. Sometimes watu wengi wana browse labda mida ya jioni zaidi. Sawa? Kwa hiyo inabidi optimize na kuschedule tangazo lako accordingly. Kwa hiyo hapo nahisi tumeelewana kwenye budget optimization. Budget yako ifocus kwenye kuleta matokeo makubwa sana kwa kutarget muda mzuri, matokeo mazuri na kuangalia matokeo inavyofanya kazi, na budget yako hakikisha umeanza kidogo kidogo. Hapo nahisi tumeelewana. Tuende sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni creative design. Sasa hapa inabidi uelewe jinsi ya kutengeneza tangazo ambalo tunaliita scroll stopping visual. Hili ni tangazo ambalo mtu akiliona tu, hey, akasema ngoja nisimame kwanza. Hili tangazo linahusiana na nini? Ngoja nilisome tangazo mwanzo mpaka mwisho. Sawa. Sasa hapa ndo waga tunaingia sasa kuwa creative. Hiyo ndo sehemu yetu ya sehemu ambayo watu wengi wanapenda. Lakini sasa ili uweze kuwa effective kule mwanzo lazima vitu viwe vizuri. Lazima ujue una wateja wako ni akina nani. Lazima ujue bajeti yako ni kiasi gani na una optimize vipi hiyo bajeti yako. Japokuwa sio lazima kujua utatumia kiasi gani. Cha muhimu ni ujue unaanza kidogo kidogo, then unaweza uka-adjust budget yako kadri inavyoenda. Na kumbuka kwamba content ni king. Ni vigumu kurun tangazo, sawa, ambalo video sio nzuri, hata kama bajeti yako ni kubwa ila video sio nzuri, then matokeo yako yatakuwa mabaya. Sawa. Sasa kuna vitu kama sita vya kufanya hapa. Lazima tengeneze scroll stopping visual. Hii ni tangazo lako ambalo kama ni picha au video hakikisha inavutia kwa macho. Hii ndo inakuwa attention grabber yako, inavutia watu ile attention yao. Watu wakiona tangazo wasimame kuliangalia hilo tangazo. Hata ukipita Instagram then utakutana na matangazo mengi ambayo ni attention grabbing. Okay? Kwa mfano ukikutana, kwa mfano hili tangazo sasa labda sijatoa sauti, Sijaonyesha sauti lakini nikipita huko mnaona, okay, huyu jamaa anavyoangalia huyu ananivutia kidogo, ili ndio maana lina shares nyingi. Kwa hiyo yeah, vitu kama hizi, vitu kama hizi. Okay? So nitakuonyesha hivi punde. Hili tangazo lako lazima iwe picha ambalo lina mvuto. Hiyo ndio ina attention grabber. Tumia picha au video ambazo ni bright. Okay? Hakikisha zinavutia, mtu akiona kabisa kwa macho zinamvutia. Kama ni video, hakikisha ndani ya sekunde 30, ndani ya sekunde 30, ndani ya sekunde 3 za mwanzo ushaelezea ofa yako, ushaelezea kitu kwamba labda kwa punguzo la asilimia 50 nitakupatia kitu fulani, au kwa yani ndani ya sekunde 30 elezea point yako ndani ya sekunde 30. Okay? Cha kwanza. Cha pili, tumia tools kama vile Canva kutengeneza matangazo ambayo yanavutia. Na ukijiunga kwenye masterclass ambazo nafundisha, kama unataka kujifunza zaidi kuhusu Canva, unaweza ukajiunga kwenye masterclass ambayo tumetengeneza kwa ajili ya Content Creator Masterclass. Gharama yake sio kubwa, kama 300,000 hivi, 450,000 na nusu, 200,000 na nusu. Kama unataka kujiunga na sisi, nitakuachia link kwa 250,000 na kufundisha jinsi ya kutengeneza content ambazo zinavutia wateja wako. Kwa hiyo tumia tools kama Canva. Kama hujui kutumia Canva, then naweza nikakufundisha. Nitakuachia link ya kuja WhatsApp kwenye description. Cha tatu, tengeneza copy yale maneno ambayo unayatumia kwenye tangazo lako. Hakikisha yanavutia, okay? Weka ujumbe wako ambao ni direct na simple. Avoid kutumia paragraph ndefu sana ambazo hazina uhusiano na biashara yako. Kwa mfano, kama tuseme wewe ni mtu wa skincare, unaweza ukatumia headline kama sasa hii ipo kwa Kiingereza, lakini labda pata ngozi nyororo ndani ya siku 7. Yaani mtu ndani ya siku 7 ambaye hana ngozi nyororo anasema ndani ya siku 7 mimi napata ngozi nyororo. Inakuwa vipi? Ehe. Lakini pia kuna ile body text. Hakikisha ndani ya body text umehakikisha uko persuasive kidogo. Unamshawishi huyu mtu aje kununua kutoka kwako. Okay? Lakini pia weka call to action mle ndani. Sawa? Hii inasaidia mtu ajue nini afanye kama amependa tangazo lako. Cha nne ni consistency na hiyo brand yako. Hakikisha hilo tangazo lako linaendana na brand yako. Kama kuna rangi specific ambazo unazitumia kwenye brand yako, kwa mfano mimi napenda sana kutumia green siku hizi. Kwa hiyo hakikisha kwenye matangazo yako zimo hizo rangi. Sawa? Kwa sababu kuna kuwa na consistency kwenye brand. Cha tano ni kufanya ad testing. Kule nimekwambia unaweza ukaweka matangazo tofauti tofauti, alafu ukaona tangazo lipi linafanya kazi, unaweza ukaweka tangazo hili, ukaweka tangazo lingine, ukaweka tangazo lingine. Siku ukiona tangazo ambalo linafanya kazi vizuri, unaanza kulilipia hilo tangazo liweze kuletea wateja zaidi. Na hisi hapa tumepatana. Kwa hiyo nataka ndani ya dakika 2 nifanye conclusion kwa sababu sikutaka hii video iwe ndefu. Nataka tu recap ndugu zangu. Nyinyi business partner wangu, si ndio? Tumejifunza jinsi ya kutengeneza target audience, tumejifunza jinsi ya kuweka budget yenye ambayo ina optimize results vizuri na kuunda ad creatives ambazo zina convert. Kwa hiyo nataka nimalizie then tuende kwenye practical. Kama wewe umechoka kuangalia hii video then unaweza ukaondoka, lakini nataka tuingie kwenye practical kidogo. Alright? Kumbuka Facebook ads ni ziko, it's about targeting na kujifunza na kuimprove kila muda ambao unatengeneza hilo tangazo. Kwa hiyo usikate tamaa pale ambapo unaona tangazo lako linaanza alikuletei wateja. Haipaswi kukatisha tamaa, inabidi ubadilishe, badilishe, ubadilishe, badilishe. Uweze kutengeneza tangazo moja na ukalilipia na likakuletea matokeo all at the same time. Okay? So kama unataka kujifunza zaidi usisahau kwamba kuna masterclass ya matangazo. Kama unataka kujifunza zaidi kwa kina jinsi ya kutengeneza tangazo, kuna masterclass ambayo tutaingia kwa undani. Alright? Sasa nataka tuingie kwenye tangazo hapa. Ukiingia kwenye Facebook Ads Manager, kuna hii sehemu ya account overview. Hapa kwenye account overview itakuelezea kuhusu matangazo yako. Sasa hapa nimeclear kila kitu kwa sababu nilikuwa na data nyingi za biashara yangu, kwa hiyo sikutaka uzione. Nimeclear kila kitu, lakini hapa kwenye overview itakuelezea traffic kiasi gani, matokeo uliopata, labda kwa baadhi ya hizi nilikuwa nazitumia kwa ajili ya sample. Lakini sasa nataka tuje hapa kwenye campaigns. Hapa kuja kwenye campaigns inakuonyesha matangazo yote ambayo yana run pamoja na matokeo ambayo umeshayapata kwenye matangazo yako. Okay? Sasa hapa ndo sehemu ya kutengeneza audience zako. Sawa? Kama unataka kutengeneza audience, kule nimekwambia unaweza ukatengeneza custom audiences au ukatengeneza new audience. Hii ndo sehemu. So unaweza ukaja hapa uka create audience, ukaenda kwenye custom audience hapa, alafu ukaanza kujiuliza, okay, hawa watu wangu wanatokea wapi? Kama ni kwenye Instagram account tuseme, je, nikupe mfano, unaweza ukatumia vyovyote vile. Ukichezea hii utaelewa jinsi ya kuitumia.
So utakuja utapiga next hapo kwenye Instagram, then unaweza ukaona events gani. Hapa ni muhimu sana unisikilize. Events gani zina determine kundi la hao wateja ambao unataka watengeneze. So nitakuja kwenye account ambayo naitumia ya Instagram, then nita click hapa. Hapa wananiuliza, okay, hawa watu unaotaka utengeneze audience yao ni watu wa aina gani? Sawa. Kwa mfano, kuna wale watu ambao wamesha engage na account yangu, personal account. Kuna watu ambao wamevisit professional profile yangu kama ni hao. Kama ni watu ambao wameniona kwenye account center na wameengage na tangazo langu. Kama ni watu ambao wamenitumia message, naweza nikanadili na hawa watu. Sasa kama kuna mtu ashanitumia message, naweza nikawa mtu pekee, ndio mtu pekee ambaye namwekea hili tangazo. Kama nataka ni mretarget huyo mtu ambaye ashaona tangazo langu na amenitumia message, namuongeza tangazo jingine. Sometimes ni vigumu kuanza kufanya reach out ya kila siku, kufanya ile kuwarudia watu baada ya watu kutafuta. So inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo nikishawapata hawa watu, naweza kusema huu muda gani ambao hawa watu wameengage na account yangu. Kama ni siku tuseme 365, then we go. Okay? Unaweza uka include au exclude watu, lakini unaweza ukaweka jina la hao audience afu ukasave. Kisha save, hiyo audience itakuja itatulia kwenye haya majina. Okay? Lakini sasa billing and payments, huku ndo unaweza ukaja ukaona kama kuna changamoto yoyote kwenye account yako. Wale watu ambao waga wanasema, mimi nina changamoto, mara account yangu imekuwa banned, mara account yangu si imekuwaje kwaje. Vitu vingi vinakuwa kwenye billings and payments. Okay? Huku hapa ina load, utakuta kila kitu kipo huku. Okay? Lakini pia advertising settings, huku kwenye advertising settings utakuja huku utakuta settings za kila kitu. Kama kutakuwa na changamoto yoyote, then kwenye settings utakuja huku kwenye settings. Okay? Kama unataka kuingia kwenye ndani kwenye kutengeneza ad creative advantage zile, kufanya segmentation ya matangazo yako na vitu kama hizo huku ndani. Sasa haya yote waga yanachosha, especially kama wewe sio mpenzi wa kuchezea chezea haya matangazo, unataka tu upate wateja, udeal na biashara yako. So nataka nikuoneshe sasa huku kwenye Instagram. So tukija kwenye Instagram hapa, let's say tunataka tu boost tangazo letu hapa. Okay? So tunataka tu boost hii video. Tuta click pale kwenye boost, wataanza sehemu ya kwanza. Kumbuka huku nimekwambia kwamba sehemu ya kwanza hapa, sawa? Sehemu ya kwanza hapa waga wanasema hivi, unajua kuna objectives tofauti tofauti kwenye Facebook Ads Manager, kwenye Facebook, kwenye matangazo ya Facebook. Hii ndio sehemu ya objectives sasa. What do you want people to do when they see your ad? Unataka watu wafanye nini wakiona tangazo lako? Je, unataka watembelee website yako au watembelee profile yako? Kama unafanya brand awareness, then ni vizuri kuwaruhusu hao watu waone website, waone profile yako. Kama una landing page au website yako imeelezea kuhusu brand yako, then utakuja hapa kwenye website, visit website. Lakini inabidi ujue malengo yako yanawapeleka wapi wateja wako. Okay? So utakuja hapa kwenye visit your profile. Okay? Especially kwenye nyinyi ambao brand yenu ipo kwenye social media. Kama unataka waende labda kwenye form au waende si kwenye nini, then uta click kwenye visit website. Kwa hiyo malengo yako yata determine unapotaka watu waende. Kama unataka wakutafute, labda unataka ufanye mauzo, then utaenda kwenye message. Kama nyinyi wengi wetu ambao tunataka tangazo letu liwalete watu kwenye WhatsApp, then utakuja hapa kwenye watu message. Sasa hapo utaenda kwenye edit ili uchague. Kama ushaunganisha na WhatsApp, then uta click kwenye WhatsApp. Kama hujaunganisha, hii sehemu itakuruhusu kuunganisha. Mimi nishaunganisha tayari. Okay? Kama unataka wakutafute DM, then uta click kwenye Instagram, then watu hawatakutafuta WhatsApp, watakutafuta DM za Instagram. Okay? Alafu hapo itabidi uweke call to action. Je, unataka maneno gani yaonekane pale kwenye hili tangazo? Je, iandike contact us, iandike wajifunze zaidi, iandike book now. Itafuatana na kitu ambacho unawauzia. Kama unawauzia appointment, kwa mfano mimi ambavyo nafanya appointment, unaweza ukafanya booking. Kama nimewaambia kwamba unaweza ukafanya booking kwenye kupitia WhatsApp na click hapa. Kama wanabidi wa check availability au waweke order, then inafuatana na biashara yako hapa. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi nitaweka kwenye send message, alafu nitakuja kwenye WhatsApp. Alafu nitarudi nyuma, nita click done, alafu itakuwa tayari hapa. Kwa hiyo nimetaka watu wanitumie message, alafu wanitumie message WhatsApp. Nita click next. Nikitoka hapo nitakuja kwenye hapa kwenye select audience. Sawa. Sasa mimi naweza nika create new, nikatengeneza audience mpya. Sasa kama wewe hauna audience tayari, hizi ushazitengeneza, then unaweza uka create new audience. Kinja kwenye create new audience, then hapa inakuruhusu kutengeneza audience mpya. Hao watu wapi ambao unataka waone tangazo lako kwa kutumia hizi data zote ambazo tumezikusanya kuhusu mteja wetu. Hapa na hisi tumeelewana. So kwa kuwa unamfahamu mteja tayari, unajua umri wake, nitakuja hapa Nitaandika minimum age, nataka huyu mteja awe labda na miaka au anajielewa miaka angalau 24, alafu nataka sitaki advantage audience. Hii sehemu ambayo unaiona advantage audience ni sehemu ambayo inaruhusu Facebook ikuze, yani Facebook ikutafutia hata watu wengine nje ya wale ambao unawafikiria wewe. Yani Facebook inaangalia tabia za watu, inaonyesha tangazo ambalo hata wewe hujapanga, lakini unampa range ya vitu ambavyo yani kama advantage audience, advantage plus audience. Kwa hiyo mimi hiyo inakuruhusu uweke tu minimum age kama hapa nilivyofanya. Kwa mfano nikiruhusu hapa, then inaondoa maximum age. Inanifanya tangazo langu niambie Facebook, jamani, tangazo langu lisiwe chini ya watu wasione wenye chini ya umri wa miaka fulani, lakini utajua unavyofanya kwa watu wengine zaidi. Lakini nikiondoa hii, then inanifanya mimi niwe precise kwenye vipimo vyangu. Nataka watu wenye labda miaka mpaka 34 hapa, nita click done, alafu nitakuja hapa, alafu locations, anza na location kwa sababu tushaweka location. Nimeanza na umri, nimeenda location. Location nataka wawe Tanzania peke yake. Nitakuja hapa nitaandika Tanzania. Oh my goodness. Tanzania. Nikiandika hapa Tanzania, nikadhani tunajulikana sana. Nikiweka hapa Tanzania, then inaanza kunionyesha hapa juu kwamba okay, kwa hao watu ambao ushawa select tayari, then hao watu kuna watu kama milioni 1.5 mpaka milioni 1.8 wana fit kwenye hiyo criteria ulizo select. So nitaenda kwenye done kama nataka hivyo. Lakini mara nyingi waga napenda sana audience yangu iwe kati ya watu 200,000 mpaka 400,000. Kwa hiyo waga naenda na preciseisha. Sasa nachagua hapa ili nipunguze hawa watu, waga nachagua mikoa. Kwa hiyo nakuja hapa naandika tuseme da. Sasa najua unaweza ukajiuliza, Mark Benvix, utajuaje kwamba wateja wako wako Dar es Salaam? Nitakuja hapa, nitaangalia, ngoja nikuonyeshe wakati na load. So nitaclick hapa Dar es Salaam. Ila waga nakuja hapa, then nakuja kwenye professional dashboard hapa. Okay, nitakuja kwenye professional dashboard. Hivi vyote unaweza ukafanya kule kwenye bio yako pale. Utaenda kwenye professional dashboard, then uta scroll pale mpaka utaenda kwenye insights, alafu account. Okay? Sasa kwenye account hapa nitaenda kwenye followers. Nikienda kwenye followers inaniruhusu nishuke niangalie hawa watu wako mkoa gani. Yaani niangalie hapa somewhere. Watu wako mkoa gani? Watu ambao ni followers wangu. So interaction, accounts engaged na ni followers wangu. So alright. Give me a second hapa. Kwa rahisi kuwaona kama unaangalia add tools. Location. Location yangu iko wapi my friends? Based on interactions. Okay. Followers profile. Huh. Okay. Hawa ni followers wote. Okay. Non followers. Okay. Sasa huku kote na hizi huku kama unataka kujua data zote kuhusu wateja wako, inabidi uje hapa kwenye professional dashboard, then uende kwenye insights, then uende kwenye account. Okay? Kama unataka kuona kuhusu matangazo yote unayo run, utakuja hapa kwenye add tools. Sasa tutarudi hivi punde, nitakuonyesha kwenye simu kwa sababu sitaki niendelee kuna nili hapa, lakini utaingia kwenye Instagram, then utaenda kuona hilo tangazo lako ulirun kwa watu gani. Mpaka mimi nimechagua Dar es Salaam. Unaweza ukachagua Arusha, Mwanza, maeneo ambayo kuna wimbi kubwa la wateja wako. Okay? So, kishachagua hapa, unaona wamepungua. Nitapiga done hapa. Kwa kuwa wamepungua, nitasema done. Then nitakuja hapa, kuna baadhi ya vitu vingine zaidi hapa. Sawa. Naweza nikaja hapa nikachagua interest. Sawa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Interest targeting is removed when the goal is kupata more messages. Sawa. Unaona sasa hapa kuna changamoto ambayo inakuja. Interest targeting is removed when the goal of your promotion is more messages and the broader audience automatically used when messaging kupitia WhatsApp iko selected. Sawa. Ukisha select kwamba watu wakufuate WhatsApp, Instagram inakutolea hiyo ya watu kufuata WhatsApp kwa sababu inaona kwamba okay, ni watu wachache ambao watataka kufuata kuhusu WhatsApp. Kwa hiyo inatafuta watu ambao wako highly likely kutafuta kuhusu kupitia WhatsApp. Kwa hiyo mimi sio mpenzi sana wa hii, lakini itabidi tuwape jina. Labda WhatsApp da. Okay. Watu wa WhatsApp, wateja wangu wa WhatsApp da. Nitolea hii audience. Okay? So yeah. Okay. Sasa Ngoja tuone hapa, tuone hapa. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Alright. Okay, hawa watu wa Dar naweza nikaja hapa nika edit hawa watu. Ngoja nikuoneshe mfano hapa. So let's say nikiclick hapa Tanzania, nikaja text hapa. Naweza nikatafuta, unaona kuna sehemu hapa ya interest, sawa? Kwenye sehemu ya interest hapa inaniruhusu mimi kuweka vile vitu vyote ambavyo navijua kuhusu wateja wangu, kama ni interest, kama ni behaviors, kama ni kitu ambacho hawa watu wanafanya, tabia zao zote za online. Naweza nikaweka hapa. Kwa mfano interest, kama wanapenda tuseme beauty and wellness, sawa, kama tulivyosema, tuseme ni mambo ya skincare, nitaandika hapa beauty, alafu nitaona hapa inakuja hapa ina load. Unaona beauty, nitatafuta zote ambazo naona kabisa hawa watu wanaweza kawa wanaangalia content za beauty, za saluni, za nini. Kwa hiyo nikiweka hivi itaniletea matokeo bora zaidi kuliko kama nisipoweka, kwa sababu hii inaonyesha, inaelezea Facebook kwamba okay, mimi nataka wateja wangu ndio, lakini ni kundi fulani la wateja ambao wana interest. Kwa hiyo hii inakuletea matokeo bora zaidi. Okay? Kwa hiyo sasa tutasema cancel ili nisisave hii audience, kwa sababu hii audience sometimes waga naitumia. Yep. Alright. Kwa hiyo tu assume sasa tushawa select hawa watu. Nitatumia hii ya WhatsApp da kwa sababu tulitengeneza pamoja, afu nitapiga next. Sasa hapa kwenye budget ndo tunaenda kufanya optimization hapa. Nitafanya okay, huyu hapa ameniambia 15, mimi nitashusha, nitaenda mpaka 3, 2, 5. Waga napenda kuweka 5 kwa sababu mimi na pesa. Budget yangu naikaga 5, 10 sometimes ili nione matokeo haraka, nifanye alteration. Okay? Alafu naweza nikafanya duration iwe kiasi gani? Naweza nikaweka siku 7, siku 15. Okay? So, yeah. Naikaga siku 30. Sometimes naikaga siku kama wiki hivi. Okay? And then nione matokeo. Nitapiga next. Okay? Nitapiga next hapa, then ili tangazo nitali preview hapa, nitakuwa na payment method nimeweka, and then wanataka niweke funds. Wanataka niweke funds. Sasa hapa watakwambia weka funds kama haujaunganisha na account yako ya malipo, ila mimi nimeunganisha na account yangu ya malipo, so sihitaji kuweka funds. Kwa hiyo nikipiga next hapa, ili tangazo langu litaanza kurun. Hapa nahisi tumeelewana. Kwa hiyo ili tangazo litaleta matokeo makubwa zaidi kama kuliko nisipofanya hivyo. So yeah, basically hivyo. Basically hivyo. Kwa hiyo hilo tangazo lako litafanya vizuri zaidi. Litafanya vizuri zaidi. Lakini then ukisharusha tangazo lako hapo, then itabidi uje. Sasa nataka nikuonyeshe tangazo ambalo nimerun kidogo hapa ili tuone matokeo yalivyofanya. Mfano hili tangazo waga na rerun. So nitaangalia insights hapa. Okay, ili ujifunze hapa sasa. So unakuja hapa kwenye insights unaangalia okay, account imefikiwa na hawa watu, alafu umespend kiasi gani, nimespend kiasi gani, dola 15, alafu initial plays ni hizi. Haya yote ni matokeo ya kuangalia sasa. Okay? Nitaangalia profile visits 466 na ndio ilikuwa lengo langu. Kwa hiyo nikichukua hii namba, okay? Nikichukua hii namba, yani kwenye calculator hapa. Nikichukua hii namba, let's see. Pata watu wangapi hapa? Ni watu 15,000, sawa? Watu ambazo zimesababishwa na tangazo. Profile visits, watu 17,000. Unanipigia? Okay. Okay. Nipo busy. Ngoja nimalize na huyu. Okay, 17,600 tuseme, alafu 466. 17,600, 466. So nitakuja 17,000, 17,600, alafu actually 466, sawa. Nitakueleza ninachotaka hapa. 466 nitagawa kwa 17,600. Alafu ina maana ni 0.02. Hii ni times by 100, ni times by 100. Okay. Nitapata conversion rates ni 2%. Maana asilimia 2 ya hilo kundi la watu ambao ninawatarget walio na tangazo, hawa watu wameconvert, wamefanya kile kitu nilichokuwa nataka, wajue biashara yangu. Sio lazima wafollow, sio lazima waconvert, wafanye nini, ila as long as wamenifahamu, kwa sababu nilikuwa nataka tu nifanye brand awareness. Sasa hii conversion rate 2.6 ni kubwa sana.
Hii ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu conversion na engagement rate for Instagram, ngoja nikuoneshe hapa. Engagement rate for Instagram ni 0.7 almost, 0 point ngapi? Ngoja nione hapa. Sasa hivi ni 0.0, 0.4%. Sema engagement rate. Sema okay. Yeah. Wanasema engagement rate for top performing brands, sawa, ni 1.05%. Umenipata? Mimi nimepata 2.6%. Hii ni kubwa sana. Yaani watu wanaoona tangazo lako 2%, 2.6% wanaliclick hilo tangazo. Hii ni kubwa sana. So this is a win for me. This is a win for me. Na imewezekana kwa sababu watu nao wa target na jinsi nilivyotengeneza tangazo langu imekuwa kubwa. Wakati hao wengine ambao ni brands kubwa zikitengeneza tangazo na zikalilipia Instagram zinapata 1.6. Kwa hiyo that's how you do this, my friend. Na kati ya hao watu ambao wamekuja wakafanya hicho kitu, ili tangazo lilianza kurerun nikiwa na followers elfu kama 4 point kitu, na sasa hivi na followers hawa wote. Kwa hiyo usiniambie kwamba sijui ninachokifanya, utakuwa unanikosea sana. Inabidi nikutana na mimi unipigie saluti, kwa sababu watu wengine ambao top performing brands wanapata hii 1.2, 1.6, 1.05, mimi napata 2.6. Kwa hiyo kwangu mimi this is a win, my friends. This is a win. Kwa hiyo ukifanya kila kitu ambacho nakufundisha kwenye hii video, I hope matokeo ya kwenye biashara yako yatakuwa makubwa and then utapata returns nzuri sana. Probably hujaelewa ninachokisema, labda kama haupo deep kwenye mambo ya marketing, which I understand, lakini pia naweza nikakufundisha na masterclass ambayo inaweza kukufundisha jinsi ya kutengeneza matangazo yanayo convert kabisa, lakini pia na masterclass ambayo itakusaidia kutengeneza content ambazo zinavutia wateja wako. Yeah. Okay? So leo nimeulizwa swali, mbona wewe unajifanya kama unawafundisha wafanyabiashara jinsi ya kukuza na kutangaza biashara zao mtandaoni wakati wewe una followers wachache hivi? Naambia nina followers wachache hivi, lakini asilimia yao kubwa ni watu ambao ni marafiki zangu wafanya biashara. Kwa hiyo nakutana nao na partner nao, na wengi tunajikuta kwamba tumetengeneza biashara nje ya Instagram. Okay? Yeah. Alright, kama utakuwa na swali, my friend, hapa nimekuandikia kabisa chini. Alright. Kama umefurahia hii video, usisahau kulike hii video jamani, kucomment na kushare hii video na rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara ili aweze na yeye kujifunza, awe na yeye kujifunza. Na kuomba sana share hii video na rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara, utamsaidia sana, utamsaidia sana. Huenda akapata kitu ambacho na wewe umejifunza. Na tafadhali usiwe mchoyo, nakuomba sana unisaidie. Share na rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara, atajifunza zaidi. Lakini pia kama unataka content kama hizi nielezee kwenye comments kama unataka nikufundishe kitu zaidi, nitafurahia sana. Usisahau pia kusubscribe kwa sababu hii channel ni mpya na hii channel ni nyingine, na channel yangu personal nitaitag kwenye comments ili uweze kuifollow. Yeah. Tukutane tena kwenye session ambayo inafuata. Kwa wale ambao mnataka private consultation kuja hapa ofisini ili tuweze kuzungumza na kufundishana, then utakuja hapa ofisini na kunitembelea. Nitakuwekea link ipo kwenye description hapo ya kubook appointment. Hizi appointment zote ni paid, lakini kwa kuwa wewe unaangalia hii video nakupa offer kabisa, utaamua wewe unanilipa shilingi ngapi. Au wengine wakija wananilipa kama 200,000, 300,000 kuja ofisini kuniona kwa session ya dakika 45. Lakini nataka mimi na wewe tutengeneze uhusiano wa kibiashara. Kwa hiyo sitaki nikuwekee vikwazo kwenye sitaki niweke vikwazo kwenye urafiki wetu. Sawa? Kwa hiyo nakukaribisha sana ndugu yangu, na hope biashara yako itaenda vizuri na Mungu akubariki. Mungu akubariki. Lakini usisahau kuniachia maswali. Nipo very available. Okay? All right, all right, all right. See you guys in the next video. In the next video. Okay.